Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza huko Malindi ambapo kulikuwa na kizaazaa katika kituo cha polisi cha Malindi baada ya mwakilishi wa wodi ya Mwerani Yasin Pojo kukamatwa na polisi kwa madai ya kuwahonga wapigaji kura. Viongozi wa CORD walilazimika kufika kwenye kituo hicho ili kumnusuru mwakilishi huyo wa wodi. Elvis Kosgei anaarifu.
Nipe nikupe, vuta nivute ndio taswira halisi katika kituo hiki cha polisi cha Malindi. Nyimbo kutoka kwa vijana hawa ni njia ya kupitisha ujumbe wao uliojaa jazba na hasira baada ya madai ya mwakilishi wa wadi ya Mwerani Yasin Pojo kutiwa mkononi kwa madai ya kuwahonga wapigaji kura katika eneo bunge hili la Malindi. Wanapiga kelele kana kwamba anamshajiisha kiongozi wa CORD Raila Odinga almaarufu Baba kuwasaidia kumtoa mwana wao aliyebanwa katika kituo hiki cha polisi. Kiongozi baada ya kiongozi waliendelea kuikashifu serikali ya Jubilee kwa kutumia mabavu ili kuwatisha wanakod, huku madai ya wizi wa kura yakitawala semi zao. Vilevile wamedai kukamatwa kwa Pojo ni njia ya kuwazima kisiasa.
Kwa sababu sisi ni wastaarabu, hatutaleta fujo, lakini pia nao leo iwe mwisho.
Kwa sababu huyu bwana Pojo huyu alikuwa ameweka ndani kinyume na matarajio yaliyo wengi, kwa kisingizio kwamba yeye ati alikuwa anaweka kura ya ODM, na wakaangalia wenyewe wasema hakuna kitu. Jamaa anatoka Kwale, yeye ni MCA, ajui vile mtu wa IEBC.
Sisi kama Wakenya tuna haki ya kusema enough is enough.
Polisi walazimika kuingilia kati ili kutuliza joto lilokuwa limeenea. Hata hivyo, baada ya kuachiliwa kwa mwakilishi wa wadi huyo, msafara huu uliendelea na kampeni zao. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Katika masuala ya elimu sasa, baadhi ya shule katika kaunti ya Nyeri zilijipata taabani pale waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i alipofanya ziara ya ghafla bila ya kuarifu usimamizi wa shule. Siku moja tu baada ya kutoa matokeo ya KCSE, Waziri Matiang'i amefululiza hadi Nyeri kwa ziara anayosema itaendelea kote nchini. Carol Nderi ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya pilka pilka za matangazo ya matokeo ya KCSE, Waziri wa Elimu Dr. Fred ameraukia kaunti ya Nyeri. Kabla hata ya saa 2 asubuhi, alikuwa tayari kutekeleza ajenda ya ziara yake. Kilichokuwa bayana ni kuwa Matiang'i alinuia kufika katika shule kadhaa, ila shule hizo hazikujulikana ni zipi haswa.
Okay, no problem. I think we can just wait for you first before we move ahead. This,
Usimamizi wa shule ya msingi ya Kiganjo ulipigwa na butwaa baada ya Waziri Matiang'i kuingia mle bila ya kuwajuza kuhusu ziara yake. Walionekana kukumbwa na mkanganyiko, wasijue la kufanya ila kuendelea tu na mkutano wa kila Ijumaa. Huku akiandamana na mkurugenzi wa tume ya huduma za walimu nchini TSC Rita Wahome na msimamizi wa elimu ya kaunti Frederick Keiro, Matiang'i kwanza aliingia katika afisi ya mwalimu mkuu Charles Wang'ombe japo hakuwepo.
you saw the head teacher's office is a joke and so on, but these are the challenges that we are dealing with.
Matiang'i hakuridhishwa na ukosefu wa rekodi mwafaka za kuonyesha jinsi shule hii ya umma ilivyotumia hela ilizopokea kutoka kwa serikali.
You would expect that because the school population is very small, the teachers would be very organized because they're dealing with a very small number of pupils. But that is not the case here. They didn't even show us the records of the money that we have given them. They have not displayed that.
Naibu mwalimu mkuu Christine Mureithi alijitolea kumtembeza Matiang'i, lakini waziri alisisitiza kuzuru madarasa alimotaka kuona yeye mwenyewe. Katika darasa hili la kwanza alishangazwa na idadi chache ya wanafunzi, ilhali hii ni shule ya umma.
You can see we have empty classrooms because they have. She said they have 243 students in the school, and yet the capacity here, they could take 600 or 700. And sometime in the past there were 600 or 700 kids in this school. It's just that the family sizes have gone down, and as a result, that's all we have in terms of enrollment.
Alimsifu naibu mwalimu mkuu Christine Mureithi kwa bidii yake, lakini kueleza kukerwa kwake na utendakazi wa mwalimu mkuu Charles Wang'ombe ambaye hakuwa shuleni kwa wakati huo.
I don't know how old the headmaster is, whether he has approached retirement age. So maybe that's why I was asking the county director that why is she not the head teacher? Because you can tell from organization. I saw this in Kisauni another day where the senior teacher is much more organized and much more focused than the head teacher and the deputy head teacher.
Shule ya pili katika ziara ya ghafla ya Waziri Matiang'i ilikuwa ni Kagumo. Hapo jana Kagumo ilisherehekea matokeo mema ya alama ya wastani ya A-. Usimamizi wa Kagumo pia ulionekana kushangazwa na ziara ya dharura ya Matiang'i. Mwalimu mkuu Lawrence Kewara pia alimtembeza Matiang'i shuleni na hakuridhishwa na hali ya ukumbi wa shule. Hali ya chumba cha malazi cha shuleni humu iliibua kumbukumbu za mkasa wa Kyanguli, hasa kufuatia uamuzi wa mahakama kuu hapo jana kuhusu fidia kwa wazazi wa waathiriwa.
All I'm emphasizing to all county directors is that they ensure that the manual is followed. That is why we have county directors. They go to schools, ensure that manual is followed. We must keep our children safe.
Je, serikali iliridhishwa na uamuzi huo wa mahakama?
I'll not comment about that at the moment. We'll need to consult within government before I comment about that. And the ruling just happened yesterday, so we have not had time to even read the ruling. And I need to consult with the Attorney General first.
Dr. Fred Matiang'i amesema ataendeleza ziara zake za dharura katika shule mbalimbali nchini ili kuhakikisha kuwa wakuu wa shule wanatekeleza wajibu wao. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Tukisalia na masuala ya elimu, Wakenya wameanza kuuliza maswali kufuatia kuongezeka kwa kiwango cha watahiniwa wanaojipatia alama ya A kote nchini. Je, ni kuerevuka kwa wanafunzi au ni mitihani kuwa miepesi zaidi? Na je, hali hiyo inamaanisha nini kwa mustakabali wa taifa? Muhammad Ali anaarifu.
Ni nyuso za tabasamu za mwaka wa 2016. Sura za furaha ya kupasi kwa mtihani wao wa kidato cha 4. Sura hizi zitakumbukwa kama sura za wanafunzi waliovunja historia ya Kenya kwa kufanya alama ya A kwenye mitihani kuwa ya kawaida tu tangu Kenya kujipatia uhuru wake. Alama ya A ambayo sasa inaonekana ni kana kwamba kila shule inaweza kuipata bila jasho. Lakini je, ni vipi alama hizi zikapatikana kwa njia rahisi? Mwaka uliopita serikali ilijipata kubanwa pale walimu kote nchini walipoanzisha mgomo wa takriban muhula mmoja ulioonekana kama mkubwa zaidi kuwahi kufanyika na hivyo kutatiza masomo. Ni katika mwaka huo ndipo wanafunzi wengi hawakusoma vyema, huku serikali pia ikijipata kubanwa licha ya kujipiga kifua. Baada ya mkwaruzano wa hapa na pale, walimu waliamua kurudi darasani kupitia makubaliano yaliyokuwa na utata katika ikulu ya Nairobi baina yao na Rais Uhuru Kenyatta, huku katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion akionekana kupinga maamuzi hayo.
TSC already has a 9.4 billion unused, which was meant to service allowances, which have been stayed. There is no reason for strike in Kenya. This strike, TSC and government takes responsibility. They are responsible. And they stand indicted for wasting the children of this country.
Serikali iligonga vichwa vya habari kwa kusema kuwa siku za kuendelea na masomo zitaongezwa kwa lengo la kuwafidia wanafunzi.
We made a decision that there is nothing that should prevent the examination from proceeding. It was consensus reached by in the meeting that we were.
Lakini baada ya mtihani, licha ya udanganyifu kuongezeka kwa 70%, taifa nzima ni kana kwamba limeongeza alama ya A kufikia 2600 kote nchini. Kenya sasa inaiga mfano wa Nigeria kwa kuzuia habari za shule na wanafunzi bora kama zamani na badala yake kuwachanganya wote kama njugu karanga. Hali ambapo shule moja hunakili alama ya A 300 ni jambo linalohitaji jicho la tatu, kwani huenda kuna jambo fiche linalofanywa na sekta ya elimu kwenye harakati za ushindani badala ya kutoa maarifa ya elimu ifaayo siku za usoni. Mohammed Ali, KTN News, Nairobi.